Ukiolewa na mwanaume mwenye gubu la aina hii tano, jiandae kuuawa, kuvunjwa au kusikia mtu ameuawa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kama utaolewa na mwanaume mwenye gubu la aina hii tano au aina za gubu ambazo nitaweza kuzitaja, fahamu kabisa kwamba kuuawa kwako itakuwa ni mkononi mwake, kuvunjwa itakuwa ni mkononi mwako, au kusikia mtu ameuawa kwa ajili yako. Gubu la kwanza ni gubu la kutotaka kuona unaongea na wanaume. Hii mojawapo ya gubu. Gubu la pili, kutotaka kuona unazungumza na ndugu zake wa kiume, yaani hata kama ni ndugu yake wa damu, damu kwa damu. Fahamu kama ana gubu la kuona kwamba hataki kuona unazungumza na ndugu yake wa kiume, fahamu kabisa kwamba hii ni gubu la hatari. Na pia gubu la tatu ni gubu la kutaka, yaani la kukuzuia kwenda peke yako mahali sehemu yoyote ile, lazima tu uende naye. Kwa hiyo kama mwanaume atakuwa na hili gubu, fahamu ni hatari sana. Na pia gubu la nne ni kukupangia watu wa kuongea nao, yaani anaweza akakwambia ongea na Isaac, ongea na fulani, ongea na fulani, wengine sitaki kuongea nao. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya gubu ambayo ni hatari sana. Na pia gubu lingine la mwisho kabisa ni gubu la kukuzuia kuongea na wanaume kwenye simu. Yaani kama mwanaume ana hili gubu, fahamu kabisa kwamba ni aina ya gubu ambayo ni hatari sana, kwa sababu anapozungumzia kwamba jiandae kuuawa, kuua au kusikia mtu ameuawa, ni kwamba kama ana aina hizi tano za gubu ambazo nimeweza kuzitaja, ni rahisi kukuweza kukosea wewe mwanamke ukaongea na mwanaume ukajikuta unapigwa au ukajikuta unavunjwa au yule ambaye umeongea naye huyo mwanaume akauawa kwa sababu ya huyo mwanaume ambaye au huyo mume wako kwa sababu ana gubu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kama utaolewa na aina hii tano ya mwanaume ambaye ana gubu la haya, yani gubu ambazo nimeweza kuzitaja, fahamu kabisa ni hatari sana. Na kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.